Unapata even before the elections, eh? Before the elections, this is how we used to register.
Okay.
So online. Kila mtu na simu yake. Like, so it's an easy.
Kevin.
Kina mama, eh? Yeah, but we'll repeat this again outside. Okay. Wakuwe na enough space. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na musmile, mko serious?
Smileni kidogo.
Yes. Mimi naitwa George Wainaina, mimi ndio Secretary General wa chama cha KANU, na leo tumefika hapa Marsabit kwanza kuongea na members wetu, kuambia chama yetu bado iko imara, na pia kugundua mradi ya kuregister members ambao tumeanza hapa Marsabit. It will be a national recruitment drive ambao tutazunguka kila 47 counties na kusema wanachama tujiandikishe. Ya pili, tumesikia kutoka kwa members mambo ambao imekuwa haijatimizwa hapa Marsabit na chama chetu cha KANU na viongozi wetu, na tumesikizana. Kwanza tutakuwa na ukurasa mpya wa kuendesha chama na pia na mambo mengine ambayo tumesikizana tutaiangalia tukifika Nairobi, na tutarudisha majibu kwa wa members wetu. Na tumeshukuru wa members kwa kusimama imara na hii chama na kusema hii chama is a historical party, is a party which is part of this country, na tutaiendesha kulingana na vile sheria imewekwa.
Aha, kuna jambo umeligusia pale ndani kuhusiana na maybe msimamo wa chama bado kipo ndani ya Azimio.
Bado msimamo wa chama chetu kama kila mtu alijua, tuliingia mlengo wa Azimio. Bado hii chama bado tunasimama kwa mlengo wa Azimio.
Mwisho kutoka kwangu, Raila Amolo Odinga anapendekezwa kuchukua kiti cha AU. Hivi wewe kama katibu wa chama unahisi ndio muungano wa Azimio unasambaratika au bado mtaendelea kusimama imara?
Mimi nimesoma kwa magazeti kama kila mtu mwingine, na sijasikia kutoka kwa our leaders. I don't know kama ni kitu mzuri ama hapana, lakini kwa sababu amependekezwa, I may not have really no reason to say anything about it, but tutawacha tugoje tuone.
Nimechaguliwa na chama ya KANU. Leo kwa kweli nasema tuko na furaha, viongozi wetu wametutembelea kwa muda hatujawaona, na tumefurahi kwanza kuwa nao kwa hafla hii na kuwa na members, na tunafurahi pia tena kwani imeanza na Marsabit County. Kenya mzima ni KANU imekumbuka Marsabit County ianze hii registration, na sisi kama viongozi wa KANU tumechukua na watu wetu ambayo wamekuja kwa hii hafla, na tutaisukuma tuhakikishe Marsabit County wengi wamejiandikisha kama chama cha KANU.
Jina langu naitwa Josphine Leado. I'm at the County Assembly of Marsabit, a member of KANU. I'm also at the KANU head office huko Nairobi. But it's paramount also to understand that the party has established grassroots structures. We already have a structure in Marsabit. We have the youth KYC, youth. We also have KWC, which is a KANU Women Congress. We also have the mainstream, with our chairman being Honorable Wario, who is the MP, North Horr. So the structure, the party structure is already existing in Marsabit. So for today, like what Mheshimiwa Tura has said, we are happy that our SG and those other officials from KANU headquarters have come to start the recruitment, the registration process. And our aim is to register more members. We already have many registered KANU members in Marsabit County, and that's why the likes of Honorable Tura Ruru has gotten re-elected again in last election. So we have started the drive, and we are willing, we are now starting to do it.
And it's simple. You register online, anybody can register online. We've already been told how to register. So we are now ready to start the process of registration in Marsabit County.